Katika sehemu ya kwanza kabisa tulianza kuangalia ulazima wa imani. Kwa nini ni muhimu muamini kuwa na imani? Tuliangalia mambo kadhaa pale ambao kwa sababu ya muda sitayarudia yote, lakini tukaangalia wiki iliyopita juu ya maana ya imani. Kwa mujibu wa kitabu cha Waebrania sura ya 11, tulitafsiri imani katika engo mbili. Tukasema imani kwanza ni msingi wa matarajio. Fikiria matarajio kama nyumba, imani fikiria kama msingi. Hakuna nyumba huwa inasimama bila nini? Msingi. Kwa hiyo matarajio yote, ndoto zote, matumaini yote ambayo mtu anayo, kama hayajajengwa kwenye msingi wa imani, hayawezi kutokea, kwa sababu hakuna nyumba inayosimama pasipo msingi. Kwa ndio kitu ambacho Waebrania anazungumza katika tafsiri ya Kiingereza. Anasema kwamba faith is the substance of things hoped for. Imani ni substance, ni msingi wa mambo yatarajiwayo. Alafu maana ya pili ya imani tukasema kwamba ni uhakika wa mambo yasiyoonekana. Umeona hilo neno, ni uhakika au ushahidi wa mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo hauna haja ya kuona jambo ili uamini kwamba unalo. Kama tu unayo imani, manake tayari unalo hilo jambo. Si ndivyo? Wangapi tunaamini tunaye Mungu mioyoni mwetu? Kwa nini unaamini? Unaye Mungu kwa namna gani? Kwa njia ya imani, si ndivyo? Ni kwa njia ya imani. Tena anazungumza sehemu nyingine Paulo anasema kwamba Kristo na akae kwa wingi ndani yenu kwa njia ya imani. Kwa Kristo anakaa ndani yetu kwa njia ya imani. Sikuwahi kumuona, sikuwahi kumshika mkono physically kama Tomaso alivyofanya. Sikuwahi kabisa kukutana naye. Wala sikuwahi kuona akisulubiwa msalabani. Lakini yumo ndani yangu, naisikia sauti yake, nasikia maelekezo yake. Yeye ni wangu na mimi ni wake. Kwa nini? Kwa njia ya imani. Kwa unapokuwa na imani, unayo yote unayotarajia. Nilizungumza wakati mwingine, naomba nirudie hapa kabla sijazamisha nazungumza nini siku ya leo. Nikasema hivi, shetani amekuwa akitudanganya sana sisi watu tuliookoka katika eneo dogo sana. Hapa katikati yetu nikimwambia mtu wewe haujaokoka, huo ni ugomvi mbaya sana. Hakuna asiyeamini kwamba au anayeamini kwamba hajaokoka, si ndivyo? Kila mmoja hapa anaamini kwamba ameokoka. Kila mmoja anaamini kwamba ameokoka. Yaani wokovu ni jambo halisi sana kwake kiasi kwamba ukimwambia haujaokoka anasema hapana, mimi nimeokoka. Yaani anaweza kabisa akabishana na wewe kwa habari ya wokovu. Kwa nini? Kwa sababu ameuamini wokovu. Lakini mtu huyo huyo ambaye atasimama kubishana na wewe kwa habari ya wokovu, ukimwambia umepona, anaweza asiamini kama amepona. Anaweza kuamini kama ameokoka na hawezi kuamini kama amepona. Utaona imani inayofanya kazi occasionally, hiyo sio imani. Kwa sababu imani haina hiyo tabia. Imani hudhihirika katika nyakati zote. Kwa kama ninaamini kwamba nimeokoka na wokovu ambao ni jambo la kiroho umekuwa halisi sana kwenye maisha yangu, basi ninapaswa kuamini chochote ambacho imani inaweza kuleta kwamba ni halisi sana kwenye maisha yangu. Uponyaji ni halisi, uzima ni halisi, chochote ninachokitarajia ni halisi. Kama ambavyo wokovu ni jambo halisi mpaka linageuza maisha yangu, uponyaji unapaswa kuwa jambo halisi ambalo linageuza mwenendo wangu pia. Watu wa Mungu tunaelewa vizuri eh? Kwa kama ninaumwa na nikaamini juu ya uponyaji, lazima sasa nianze kutembea kama mtu ambaye nimepokea kile ambacho ninafanyaje, ninakiamini. Mungu atusaidie sana. Kwa tulizungumza hayo mengi na mengine nimekuongezea hapo. Leo nakufundisha kuhusiana na imani. Kichwa kikubwa ni imani, kichwa kidogo ni namna inavyodhihirika. Imani na namna inavyodhihirika. Imani na namna inavyodhihirika. Kabla hatujaenda mbali sana, natamani mwanzoni kabisa mwa noti zako uanze kuandika huu ukweli, ni wa msingi, utatuongoza katika kipengele chote hiki. Ukweli huu unasema hivi: kwa kuwa imani ni jambo la kiroho au ni jambo lisiloonekana, tunapaswa kujifunza namna inavyoweza kudhihirika kimwili. Kwa kuwa imani ni jambo la kiroho na ni jambo lisiloonekana, ni muhimu sana mwamini kujifunza na kujua namna jambo hili la kiroho linavyoweza kudhihirika kimwili. Linapaswa kuonekana kimwili. Litaonekanaje? Kwa leo tunaangalia namna ambavyo imani inadhihirika. Kwa hiyo namna hizi tungeweza pia kusema ndio namna hasa ambayo imani ya muamini inaweza kutumika, kuwa exercised. Ninayo imani, nawezaje kuitumia imani yangu? Ni kwa namna hizi tatu.
Kwa mbali na kwamba namna hizi tatu zinadhihirisha imani, namna hizi tatu ndio namna inayomwezesha muamini kuirelease imani katika mazingira ya kawaida au katika mazingira yanayomzunguka. Kwa sababu imani inapaswa kuwa released. Imani ipo ndani ya moyo wa muamini. Haiwezi ikafanya mabadiliko wala mageuzi wala kugeuza mambo isipokuwa imekuwa released, imeachiliwa katika mazingira au maisha ya muamini. Kwa namna hizi ambazo tunajifunza zitatufundisha na kutuambia ni kwa namna gani muamini anaweza kurelease imani na ikaleta athari katika maisha na mazingira yanayomzunguka. Na hapa tutaziangalia namna kubwa tatu za namna gani muamini anaweza kuirelease imani au kuidhihirisha imani. Namna ya kwanza, imani hudhihirishwa, imani huwa exercised, imani huachiliwa kwa njia ya ukiri, confession. Hiyo ndio namna ya kwanza, kwa njia ya ukiri. Ukiri ndio namna ya kwanza. Alafu namna ya pili, imani huwa released, imani huachiliwa, imani hudhihirishwa ili iweze kuleta matokeo kwa njia ya matendo. Namna ya pili. Kwa imani iliyo ndani inaweza kudhihirika nje na kuleta matokeo kama mtu ameikiri au amekiri. Imani iliyo ndani inaweza kudhihirika nje na kuleta matokeo kama mtu ataifanyia kazi, ata-act kulingana na kile anachokiamini. Hiyo namna ya pili. Na namna ya tatu ambayo kidogo imekaa katika namna fulani hivi ni kwamba imani haiwezi kudhihirika isipokuwa imejaribiwa. Hiyo imekaaje? Hiyo ni namna ambayo wengi tusingeifurahia sana. Na sasa kimsingi ndio namna ambayo inaweza ikafanya imani yako ionekane kwamba kweli ni imani. Lazima ijaribiwe. Lazima iwe tested, ijaribiwe, ipimwe. Haiwezi kadhihirika isipokuwa imefanyaje? Imepimwa. Sasa mimi nitakupeleka kwenye kipengele kimoja baada ya kingine. Na leo tutaanza kuangalia juu ya habari ya ukiri. Namna gani ukiri una release imani iliyo ndani ya moyo wa mtu. Kwa tunaangalia njia ya kwanza ya imani kuwa released, kuwa manifested, kuwa revealed, kufunuliwa. Na njia hiyo ni ukiri. Katika lugha ya Kiyunani, neno ukiri ni neno linatamkwa homologio. Na maana ya hili neno maana yake ni kusema kama asemavyo fulani. Kusema kama, kuongea kama asemavyo au aongeavyo fulani. Ndio maana nzima ya kukiri. Na kwa namna rahisi kabisa kulingana na kile ambacho tunajifunza, tungesema hivi, maana nzima ya ukiri ni kuyafanya maneno ya vinywa vyetu yakubaliane na kile ambacho Mungu anazungumza katika neno lake. Yaani sisi tunaanza kusema kama yeye anavyosema. Niweke msingi mzuri ambao baadaye nitautanua zaidi. Kwa hii definition utagundua kwamba ukiri hauhusiani na nini wewe unaona. Ukiri unahusiana na nini Mungu anaona na kusema. Kwa mimi ninasema kulingana na vile ambavyo yeye anaona, kulingana na vile ambavyo yeye anasema, regardless mimi napitia kwenye hali gani, regardless mazingira yapoje, kuna namna fulani Mungu anao mtazamo fulani juu ya hiyo hali ambayo mimi ninapitia. Ukiri maana yake ni kujua Mungu ana mtazamo gani au ana neno gani juu ya hiyo hali ninayopitia, halafu mimi nikauchukua usemi wake na kuufanya usemi wangu katika hiyo hali ninayopitia. Ukiri. Maana ya ukiri maana yake ni kukubaliana na kile ambacho neno la Mungu linazungumza. Kwa hiyo unaweza kaandika hiki kitu, inaweza ikawa powerful sana kwako ukiapply. Kwa ni hivi, anachokisema ndicho ninachokiongea. Anachokisema ndio ukiri wangu. Yaani sikubali kuongea chochote zaidi ya kile ambacho yeye anakiongea. Imani yangu haiwezi kudhihirika isipokuwa nimejua Mungu anazungumza nini, na mimi nikaalign maneno yangu sawa na maneno yake. Hapo imani yangu inaanza kudhihirika. Naomba nikuchukue nikupeleke kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13, Mtume Paulo anaandika anasema hivi: lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, kama Biblia ni ya kwako pigia mstari wa maneno, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Utakumbuka vizuri katika utangulizi wa somo letu tulizungumza na kugusia kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4. Na tukasema katika Wakorintho wa pili sura ya 4 Mtume Paulo alichokuwa anakifanya ni kuidescribe, kuielezea huduma ya Kikristo. Na akaielezea katika namna kubwa tatu kwamba huduma ya Kikristo kimsingi ni huduma ya kuhubiri, huduma ya kuwafikia wengine kwa neno libadilishalo ambalo sisi tumelipokea. Lakini pili, huduma ya Kikristo ni huduma ambayo inahusiana na ustahimilivu, kwamba katika huko kuhubiri tunaweza tukakutana na hali ambazo zikawa ni ngumu kwa namna moja au nyingine na zinahitaji ustahimilivu wetu. Na tatu, huduma hii ya Kikristo mwisho wa siku, baada ya mambo yote hayo mawili ya kwanza, mwisho wa siku inayo taji tunayongojelea. Sasa sura ya 4 mstari wa 13 ambayo tumeisoma inaangukia kwenye yako kwa kipengele ka ustahimilivu katika mateso. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Kwamba injili na huduma ya Kikristo inahitaji ustahimilivu wakati wa mateso. Kwa Mtume Paulo akiwa anaelezea namna ambavyo wao hustahimili mateso na nini kinawamotivate wao kustahimili mateso. Ukisoma ile sura ya 4 utagundua anasema kwamba sisi ni kama tunakufa kila siku kwa namna ambavyo tunafanya kazi ya Mungu pasipo hofu ya kifo. Na katika hali hiyo ya kufa kila siku, uhai na uzima wa milele wa Kristo unadhihirika zaidi mioyoni mwetu. Kwa hiyo tunapata nguvu ya kusema kwa sababu tunaamini. Umeelewa mantiki ile andiko sasa? Tunapata nguvu ya kushuhudia kwa sababu tunaamini. Tunapata nguvu ya kukiri hata mambo ambayo kwa hali ya kawaida hayaonekani ku make sense, kwa sababu liko jambo tunaloliamini. Kwa Paulo anasema utu wetu wa nje unaweza ukachakaa, Mungu hufanya upya utu wetu wa ndani. Kwa hiyo hatulegei. Haya yote anayoyazungumza ni ukiri unaotokana na kile ambacho anaamini juu ya neno la Mungu. Ndio maana katika sura ya 5 ya Korinto wa pili anazungumzia kwamba lipo kao litokalo wapi? Mbinguni. Ipo nyumba itokayo mbinguni. Kwa mimi nikitoka katika nyumba hii ya duniani, ninayo nyumba nyingine itokayo wapi? Mbinguni, nitaishi kule. Hiyo imani alionayo, hiyo commitment katika kazi ya Mungu na neno la Mungu ndio inamfanya sasa awe na uwezo wa kukiri. Kwa hapa Mtume Paulo anaizungumzia kanuni muhimu sana kwamba kila mwenye imani lazima aambatanishe imani yake na ukiri. Anasema tuliamini ndio maana tukanena. Anaposema kama ilivyoandikwa, kimsingi ana quote au ananukuu kile ambacho mwandishi wa Zaburi katika Zaburi ya 116 alikiandika mstari wa 10. Naye alikuwa katika hali ya ugonjwa, 116 Zaburi mstari wa 10, hali ya kuumwa, hana tumaini, lakini anasema akakiri uzima. Anasema aliamini, sasa akafanyaje? Akakiri. Kwa hiyo Paulo anafunua kanuni ya msingi sana. Unaweza ukaiandika hii kanuni kwamba imani hujishuhudia yenyewe kupitia ukiri. Ushuhuda wa kwanza wa imani ni kile mtu anachokikiri. Imani hujishuhudia yenyewe kupitia nini? Ukiri. Imani hujishuhudia yenyewe kupitia ukiri. Na utagundua kwamba kuamini na kukiri ni kanuni fulani ya kiroho ambayo ni kuu kama nini katika kuexercise au kutumia imani zetu. Utaona kimsingi kwa mujibu wa Mtume Paulo katika Warumi sura ya 10, tuangalie mara moja. Katika Warumi sura ya 10, kwa mujibu wa Mtume Paulo katika Warumi sura ya 10, utagundua kwamba kuamini na kukiri ndiyo namna hata sisi tuliookolewa. Tunaelewa hilo andiko? Katika Warumi sura ya 10, hebu twende. Sura ya 10 ya Warumi mstari ule wa 6 mpaka wa 10. Maandiko yanasema hivi: bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yani ni kumleta Kristo chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni? Yani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini anenaje? Lile neno likaribu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yani ni lile neno la imani tulihubirilo. Nikuelezea maandiko kidogo. Mwandishi wa Warumi ambaye ni Mtume Paulo anawaambia watu hivi katika maneno rahisi kabisa kwamba wokovu hauko mbali na mtu, kwamba uko mbinguni au upo kuzimu, hauko mbali kiasi hicho.
Wokovu upo katika neno tunalolihubiri. Na hili neno lipo karibu sana na watu wanaosikia. Ndio msingi wa hili andiko mpaka anakuja kuzungumza kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Msingi wa hayo yote ni hapa. Anazungumza kwamba lile neno liokoalo haliko mbinguni wala haliko kuzimu. Na ndio maana hata leo tunapomuingiza mtu kwenye wokovu, hatumpigii Yesu simu kwamba sasa Baba tunaomba ushuke uende msalabani kwa sababu kuna mwana anataka kuokoka. Kwa sababu neno la wokovu na wokovu wenyewe upo duniani hapa. Upo kwenye injili tunaofanyaje? Tunayoihubiri. Kwa yeyote, yani fikiria ni kipawa cha Mungu, ni zawadi ya Mungu ambayo ilikuwa katika ulimwengu wa roho mbinguni. Ilikuwepo kabla ya misingi ya dunia kuwapo, hiyo zawadi. Ilikuwepo muda mrefu sana. Lakini Mungu baada ya kumleta Yesu Kristo ameifanya iwe available, ameifanya ipatikane juu ya uso wa nchi kwa njia ya neno lihubiriwalo. Kwa anasema hivi, lile neno liokoalo haliko mbali na mtu, hata mtu aseme kwamba nipande mbinguni kwenda kuchukua wokovu au niende kuzimu kwenda kuchukua wokovu. Anasema hilo neno lipo karibu sana na watu. Angalia ule mstari wa 9. Anasema kwa sababu nimalizie ule mstari wa 8. Lakini anenaje? Lile neno likaribu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani tulihubirilo, si ndivyo? Mstari wa 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mstari wa 10 na upenda. Anasema hivi, kwa maana, unaweza kupigia mstari, hiyo ni kanuni sasa ya namna ambavyo imani inakuwa exercised ama inaachiliwa. Anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata nini? Haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hata wokovu wetu ni matokeo ya imani na ukiri. Kama hauna mashaka na wokovu wako, yani unaamini ni kweli umeokoka kabisa na huna mashaka na hilo, kwa sababu tu uliamini ukakiri, basi unapaswa kuwa na uhakika na uponyaji wako kwa njia hiyo hiyo ya kuamini na kukiri. Unapaswa kuwa na uhakika na chochote ambacho unakitarajia kwa namna ile ile kama ulivyopokea huko. Imani iletayo wokovu sio tofauti na imani inayokuletea uponyaji. Imani iletayo wokovu sio tofauti na imani inayokuletea ada. Imani iletayo wokovu sio tofauti na imani inayokuletea kodi. Ni imani ile ile. Kwa kama ulivyopokea wokovu kwa kuamini na kukiri, mambo yote unayoyatarajia, mambo yote yasiyoonekana utayapokea kwa njia ya kufanyaje? Ya kuamini na kukiri. Mwambie jirani yako, kwa njia ya kuamini na kukiri. Lakini kumbuka, katika kukiri hatukiri mawazo yetu binafsi. Tunakumbuka maana ya kukiri ni kutamka sawa na neno la Mungu linavyotamka. Nitakupa kanuni fulani mbele ya ukiri ambayo ni ya msingi sana. Sasa utagundua mojawapo ya mambo muhimu sana au namna muhimu sana ambayo andiko hili linaifunua ni uhusiano uliopo kati ya vinywa na midomo yetu, vinywa na mioyo yetu, eh? Uhusiano uliopo kati ya vinywa na mioyo yetu ndio kitu ambacho hiyo Warumi inafunua. Mbali na kutupa hiyo kanuni, lakini pia inafunua kwamba upo uhusiano wa karibu na usiovunjika kati ya kinywa na nini? Na moyo wangu. Kwa mfano, kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 34. Yesu anawaambia wanafunzi wake hivi, anawaambia makutano, anasema hivi, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? 12:34 ya Mathayo. Alafu anasema maana kinywa cha mtu hufanyaje? Huyanena. Kuna watu wana Biblia hapa? Tuseme maandiko, maana kinywa cha mtu, 1 2 3. Maana, naomba nisikie watu wenye Biblia waseme na mimi ile andiko. 1 2 3, twende. Haitoshi. Hizi sauti hazitoshi. Naomba nisikie sauti za nguvu zaidi. Wale wote wenye Biblia, sura ya 12 mstari wa 34 Mathayo. Hii ni kanuni ya msingi sana hapa. Nataka tuiseme wote. Maana 1 2 3. Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Hii ni kanuni ya msingi ambayo Yesu anaiestablish kufundisha uhusiano uliopo kati ya vinywa na mioyo yetu. Ni uhusiano usiovunjika. Imani iliyopo moyoni huwa inaakisiwa kwa njia ya kinywa, au inakuwa demonstrated, inaoneshwa, inafunuliwa kwa njia ya kinywa, kwa njia ya kinywa. Na utaona moja kati ya maeneo Ambayo uhusiano huu kati ya kinywa na moyo unafanya kazi sana ni eneo la kujifunza. Wangapi tumewahi kukariri table tukiwa darasani, shuleni, au kukariri tu vitu? Tulikariri kwa namna gani? Kwa kurudia rudia. Kwa kusema kwa kurudia rudia. 2 mara 2 4, 2 mara 8 8 8 8 8. Mara ya kwanza 2 mara 8 8. Huo mrudio huo ukaingiza hiyo table moyoni mwako. Kwa hata ukiamshwa usiku wa manane, oya, 2 mara 4 ni ngapi? Ah, ni 8. Kwa sababu ule mrudio wa maneno ulitengeneza njia kati ya kile ambacho unakiconfess kwa kinywa chako na kile ambacho kinapaswa kuingia ndani ya moyo wako. Kwa mtu ambaye atadharau uhusiano wa kinywa na moyo, amepotea. Kama Yesu alivyoambia hao jamaa. Anasema mimi wema wenu siupimi kwa yale tu mnayoyazungumza, na upima kuanzia kwenye mioyo yenu. Yaani kwa sababu nyinyi mioyo yenu ni mibaya, hamwezi mkazungumza yaliyo mazuri. Kwa sababu kinywa cha mtu huzungumza yaliyoujaza nini? Moyo wake. Kwa ili ujifunze kitu na kidumu ndani ya moyo wako, ni lazima ukirudie rudie kwa kinywa chako. Lazima ukirudie rudie, lazima ukirudie, lazima uconfess. Na ndivyo namna ambavyo neno la Mungu linakuwa halisi kwenye maisha yako. Kile alichokizungumza Mungu hakina nguvu ndani yako unless otherwise umekizungumza pia na kimeingia moyoni mwako kwa njia ya wewe kuzungumza na kuendelea kukizungumza na kukizungumza tena na mara nyingine tena, hata katika mazingira ambayo yanaonekana sio relevant, kukiongea tena mara nyingi na mara nyingi mpaka kikae ndani yako, kiasi kwamba ukikutana na mazingira yasiyofaa unaweza ukaambia yale mazingira kwamba uhalisia wangu sio wewe unavyoonekana, ni vile ambavyo neno linanifunua. Niliwahi kuambia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8, yale maneno ambayo Musa alikuwa anawaambia taifa la Israeli, anawakumbusha juu ya upaji wa Mungu. Anasema kwamba Mungu aliwatunza, mlitembea miaka 40, nguo zenu hazikuchakaa, viatu vyenu havikuchoka. Anasema ameyafanya yote haya ili awakumbushe kwamba mtu hataishi kwa mkate. Lakini kwa nini? Kwa kila neno litoka katika kinywa cha Mungu. Hayo maneno ni maneno ambayo Musa aliwaambia taifa la Israeli miaka zaidi ya 500 nyuma. Yesu anakuja kuyatumia katika Mathayo sura ya 4. Wakati adui anamwambia badilisha mawe kuwa mkate. Yaani fikiria, adui anataka kuthibitisha uwana wa Yesu kwa vitu ambavyo have make sense. Yaani kwamba mimi siamini kwamba ni mwana wa Mungu mpaka ugeuze jiwe liwe mkate. Yesu anamwambia oya, mimi siishi kwa mkate, wala kugeuza jiwe kuwa mkate hakuni approve kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Ha? Anamwambia mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate, lakini kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Namna Yesu alivyolichukua hilo neno la kulizungumza ni kama liliandikwa kwa ajili yake moja kwa moja. Yeah? Kimsingi maandiko yanazungumza katika ile Luka sura ya mwisho, anasema kwamba mambo yote ambayo yaliandikwa katika Torati na manabii yote yalikuwa yanamzungumzia Yesu Kristo. Lakini hapa anafunua kanuni ya msingi sana kwamba muamini anaweza akalichukua neno ambalo lilizungumzwa kwa Musa, kwa Abraham, kwa Elia, akakaa nalo, akalikiri, akalitamka, likawa halisi kwenye moyo wake, mpaka kwenye situations za kawaida akawa analizungumza sio tena kama neno la Elia au neno aliloambiwa Elia, kama la kwake vile. Kama la kwake vile. Na hiyo ndio level kubwa kabisa ya uelewa wa maandiko. Level kubwa kabisa ya uelewa wa maandiko ni kufahamu kwamba yote yaliyoandikwa kwanza yanamfunua Kristo. Pili, yanakufunua wewe katika mahusiano na Kristo. Yaani wewe ni nani in relation to Christ? Wewe ni nani? Ndio kitu ambacho, hiyo ndio level kubwa ya uelewa wa maandiko. Kwanza, lazima uelewe kwamba maandiko yote yanamfunua Yesu Kristo. Pili, lazima uelewe kwamba maandiko yote yananifunua mimi katika uvuli wa Yesu Kristo. Lazima uelewe hicho kitu. Lakini hiyo haiji mpaka ukiri, urudie ili aweze kuwa halisi ndani ya moyo wako. Sasa nikiwa namalizia hapa, watu wa Mungu, leo sina hata muda mrefu sana. Moja ya namna ambavyo ukiri wa mtu unapaswa kuonekana ni kwa njia ya maombi. Wangapi wanafahamu kwamba tunapoomba hatuzungumzi maneno yetu? Ehe. Sasa hapa ndipo mahali ambapo pana sababu ya kwa nini unaomba na haupati. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu unaomba sawa na maneno yako. Unaomba sawa na tamaa zako. Unaomba sawa na shauku zako. Na kanuni ya maombi inafanya kazi tofauti sana. Inafanya kazi tofauti sana. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Anasema hivi: Tena kuna kasirizi anakatengeneza kabla ya kuzungumza hiyo namna kwamba hata mwaomba na hampati. Hebu angalia kasirizi ambako Yakobo anakatengeneza hapa. Mimi huwaga nakapenda sana. Twende pale wote tufungue hiyo Yakobo. Tufungue hiyo Yakobo nikuonyeshe hichi kitu kizuri, mtu wa Mungu. Yakobo sura ile ya 4, angalia ule mstari sasa wa 3. Nikuonyeshe ka kitu ambacho Yakobo anakaweka hapa. Anasema hivi: mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Haya yote ambayo anaanza kuelezea mwanzo kwamba mwatamani, mnapigana na hamna kitu, yanaelezea shauku ovu ndani ya moyo wa mtu, mapambano maovu yaliyo ndani ya moyo wa mtu juu ya kujitanguliza yeye na ubinafsi wake zaidi kuliko kuyatanguliza mapenzi ya Mungu. Kwa anasema kwamba nyie hampati vitu kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ambayo anaiweka hapa, anasema kwamba ni kwa sababu hamuombi. Mnazo tu tamaa, mnazo tu shauku, and you do not pray. Sikiliza, mimi tangu nikue, tangu niokoke, tangu niwe mchungaji, sijawahi kuona hata siku moja shauku au matamanio yakimletea mtu matokeo. Naiweka vizuri ili nisiwachanganye watu wengi. Angalia, kutamani kuwa daktari haitakufanya uwe daktari unless otherwise umepiga hatua zinazotakiwa ili kuweza kufikia ile ndoto yako. Wakristo wengi ndani ya kanisa wanavyo vitu vingi sana wanavyovitamani, wana matamanio mengi kuliko wanavyoyaombea. Na kwa bahati mbaya matamanio yote haya yapo kuhudumia ubinafsi wao. Ni kwa ajili yake yeye, apate yeye, ili wengine waone kwamba huyu naye hajaachwa, huyu naye wokovu wake na matokeo. Kwa anataka abadili jiwe liwe mkate ili kuprove kwamba wokovu wake na matokeo. Ni mpaka nipate gari ndio atajua kwamba mimi kweli nimeokoka. Mpaka nipate nyumba. Bila kazi watajuaje kama nimeokoka? Bila mke, bila mume watajuaje kwamba nimeokoka kweli kweli na namtumikia Mungu aliye hai? Watajuaje? Tunataka kugeuza jiwe liwe mkate ili tumthibitishie shetani kwamba kweli sisi ni wana wa Mungu. Muone ilivyo hatari, mtu wa Mungu, eh? Yaani tunataka tutumie mambo ya kimwili kuthibitisha identity zetu za kiroho. Kitu ambacho Yesu alisema siwezi nikafanya hiyo kitu. Kama ili unipime kama mimi ni mwana wa Mungu kwa kuangalia matokeo yangu ya kimwili, ni bora usinipime. Sasa mimi si operate katika hivyo viwango vya kimwili. Yaani mimi wana wangu ni kweli mambo ya kimwili ni matokeo tu, wala sio uthibitisho wa mwisho. Sasa angalia, anasema kwamba kwanza hamna vitu kwa sababu hamuombi. Sababu ya kwa nini unatamani hilo jambo mpaka leo na hauna ni kwa sababu hauombi. Hamna vitu kwa sababu hamuombi. Ndio mstari wa pili unavyomalizia pale. Au nimeitunga mimi hiyo? Mimi ni Yakobo. Mke wangu ni mama Yakobo. Mzee Gripper anaitwa Yakobo. Sijaitunga mimi. Anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, anasema, angalia mstari wa pili unapomalizia. Anasema mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Hamna kitu kwa sababu hamuombi. Hammiliki kwa sababu hamuombi. Hamna levels kubwa za kiroho kwa sababu hamuombi. Anaweka sababu very plain. Hamuombi. Alafu angalia, anaitanua issue ya kuomba kwenye sura ya 4. Anasema hivi, sasa tuende sura ya 4 mstari wa 3. Anasema hata mwaomba wala hampati. Okay, hamna vitu kwa sababu hamuombi, na mnaomba hata hampati. Kwa nini? Kwa sababu mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mnaomba vibaya. So, moja ya namna ambayo ukiri wetu unaweza kuonekana ni kwa njia ya maombi. Kwa njia ya maombi. Kimsingi, kwa mwamini ukiri ni habari ya matamko katika maombi. Sasa kama wewe kwako maombi yanatafsiriwa na kufumba macho na kupiga magoti, shauri yako. Sisi wengine tushavukaga hizo level za kwamba maana ya maombi ni kupiga magoti na kufumba macho. Tushavukaga hizo level. Hatupo hapo siku hizi. Hatupo hapo. Yaani tunaweza tukaomba huku na kuangalia machoni hivi. Huku naiangalia situation hivi. Naweza nikaa nakiri vitu, nakiri vitu, naumba vitu vinatokea. Na kuangalia machoni hivi najua kwamba hapa kuna vita. Ndio level ambayo aliitumia Paulo katika sura ya 13 ya Matendo ya Mitume. Ukisoma vizuri sura ya 13.
Paulo alikuwa ameenda kumshuhudia mtu mmoja, ni mtawala liwali, alikuwa anaitwa Sergio. Kaenda kumshuhudia. Kila akihubiri kweli Sergio haelewi. Kila akihubiri Sergio haelewi. Paulo akasema haiwezekani, kuna kitu hapa. Anamhubiria akimwambia upo tayari kuokoka, jamaa anasema kwamba unajua sijaelewa, hebu anza tena mwanzo. Paulo anamwambia okay, naanza tena. Anamuelezea upo tayari kuokoka. Anasema sijaelewa Paulo, naomba uanze mwanzo. Paulo akasema haiwezekani. Akamuona katika ulimwengu wa roho mtu mmoja mchawi, jina lake anaitwa Elima, alikuwa pembeni. Kumbe wakati Paulo anamhubiria Sergio, Elima alikuwa amefanya hivi vidole. Tunafahamu hii kanuni eh? Mlikuwa mnaitumia darasani kwamba ukifanya msala unafanya hivi mwalimu asikumbuke kosa. Na walimu walikuwa wanatuchapa vile vile. Angalia, Sergio katika ulimwengu wa roho alikuwa anafunga anazuia. Yule Elima alikuwa anafunga anazuia ili Sergio asielewe. Paulo akamgeukia Elima akamwambia, aisee, nimeshajua unachokifanya hapa. Sasa hiyo leo unahitaji upige magoti kwamba hebu subiri nikajitakase mara moja na kuja kupambana naye. Mnadhani Elia alipokuwa anashusha moto alienda kujitakasa? Au alikuwa anashusha moto huko amefumba macho? Hapana. Ile level ilikuwa haihitaji kufumba macho. Ilikuwa haihitaji kupiga magoti. Ile level ni matokeo ya kufumba macho na magoti ambayo alikuwa anayapiga kwenye chumba cha siri. Sio kama mmenielewa vizuri. Kuna vita waga tunapambana nazo hivi kishujaa kwa sababu aina ya maisha na maombi tunayoomba katika vyumba vyetu vya siri yanaturuhusu kupambana na vita kibabe. Kwa hiyo demonstration ya kushusha moto ni matokeo ya maombi ambayo jamaa alikuwa nayo kwenye chumba cha siri, mahali ambapo wewe usingeweza kumuona. Wewe utaona tu moto utashangaa, jamaa kashusha moto. Ile kushusha moto ile inatengenezwa na chumba cha siri na uaminifu alikuwa nao mbele za Mungu. Ndio inavyozungumza sura ya 5 mstari wa 7 ya Yakobo. Anasema kwamba hao kina Elia walikuwa wanadamu tu sawa na nyie, lakini wao waliomba kwa bidii. Angalia sura ya 5, angalia mara moja. Angalieni. Yakobo sura ile ya 5 mstari ule wa mstari wa ngapi? Kwanza nitafutie ile andiko. Nitafutie ile andiko. Nasema Elia alikuwa mwanadamu sawa na nyie, lakini alifunga mvua, aliomba kwa bidii na akafunga mvua isinyeshe kwa muda wa miezi 6. Ni Yakobo ngapi? 7 5:17. Asante mama. Yakobo 5:17. Twendeni pale. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Kama sisi tu, hana tofauti sana na sisi. Sasa tofauti ya Elia na mimi ni hii hapa. Anasema akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Hii ndio tofauti yangu na Elia. Yaani kama sio bidii, mimi na Elia tuko sawa tu, wala hatutofautiani. Ila kwa sababu alikuwa na bidii, hapa ndipo aliponiacha. Kwa na mimi nikidevelop bidii kama ya Elia, niko sawa naye tu. Niko sawa naye tu. Mungu na atusaidie sana. Kwa ukiri watu wa Mungu unaonekana kwenye nini? Kwenye maombi. Na unaweza kaandika ukweli kwamba maombi ni moja ya namna ya kuidhihirisha imani iliyo ndani ya moyo wangu. Maombi ni moja ya namna ya kuidhihirisha imani iliyo ndani ya moyo wangu. Kwa tafsiri rahisi ni kwamba ninaomba kwa sababu naamini. Sijui kwako maombi unayatazamaje? Wapo Wakristo ambao wanapoingia kuomba ni kwa sababu wamekata tamaa. Ni kwa sababu hawana uhakika kama mambo yatatokea. Ni kwa sababu hawajui itakuwaje kuwaje. Kwa wanaomba kama namna ya kuonesha kwamba tumekata tamaa na namna pekee iliyobaki ni maombi. Na hata madaktari waga wanatuambia yani hapa mkaombe tu. Hiyo kauli nini? Ni kwamba yani sasa tumeshajaribu mambo yote. Kilichobaki ambacho ndio kitaonesha kwamba sasa wewe ndio ni mtu usiye na tumaini kabisa, umechoka, yani hauna matokeo yoyote, ni kwenda tu kuomba. Kwa watu wanatumia maombi kama njia iliyobakia baada ya njia zote kufeli, kitu ambacho sio maandiko yanachozungumza. Kabla ya njia zote ni maombi kwanza. Kama maombi yatafeli, hakuna njia itafaulu. Kwa hata madaktari wakisema tumejaribu mambo yote yameshindikana, labda mkaombe, wamegeuza hiyo kanuni, wameenda kinyume na hiyo kanuni. Na kwa sababu wameenda kinyume na hiyo kanuni, wewe usikubali hicho wanachokwambia. Kwa sababu kanuni ya msingi ni kwamba kama maombi yatafeli, haliko jambo litatatua hiyo changamoto.
Na sisi tunaamini kwamba kuna mambo ambayo yanaweza yakatatuliwa nje na maombi. Kwa tunayatazama maombi kama namna yetu ya mwisho ya kuonesha kwamba Baba, sasa tumeshindwa, tumekata tamaa. Wewe utaamua unachokifanya. Mimi nitaomba tu, nitamwachia Mungu tu, nitaomba basi itajulikana. Hiyo ni kauli ya mtu ambaye amekata tamaa kabisa. Sasa sikia nikupe kanuni. Hatuombi kwa sababu tumekata tamaa. Tunaomba kwa sababu tunaamini. Tunaomba kwa sababu tunaamini. Unawezaje kuomba kitu ambacho hauamini kama utapewa? Unawezaje kuomba kitu ambacho hauamini kama utakipokea? Unawezaje? Kama unaweza ukafunga safari kutoka hapa Dar kwenda Morogoro kumfuata kaka yako, kumwambia juu ya tatizo ulilonalo, ni kwa sababu umeamini kwamba ana uwezo wa kuprovide. Ndio maana nachukua hatua ya kuchoma nauli yangu, najua nikienda atatatua tatizo langu na ikibidi atanirudishia hata nauli niliyoitumia. Alafu huo ni mfano rahisi tu wa kawaida. Nimetoa tu mfano wa kimwili tu kabisa. Huwa tunafanya safari ndefu, huwa tunapiga simu, huwa tunafanya hiki na kile kuwaomba watu vitu kwa sababu tunaamini kwamba watafanyaje, watatupa. Kwa nini hatuwezi tuka-apply huo uelewa mdogo kabisa katika maombi yetu mbele za Mungu? Unawezaje kumsogelea Mungu usiyemwamini ukamuomba? Inawezekanaje? Ni kitu kisichowezekana. Kwa hiyo kama ninaomba, tafsiri yake ni kwamba ninaamini ana uwezo wa kunipa. Kwa maombi sio ishara ya kwamba siamini, nimechoka, nimekata tamaa. Tunaomba kwa sababu tunafanyaje watu wa Mungu? Kwa sababu tunaamini. Mwambie jirani yako, tunaomba kwa sababu tunaamini. Hatuombi kwa sababu tuna mashaka au tumekata tamaa. No, tunaomba kwa sababu tunaamini. Tunaomba kwa sababu tunaamini. Kwa principle muhimu kabisa ya imani inayodhihirishwa katika maombi ni kwamba tunapata haja zetu the moment we pray. Hii sijui nitolee mfano gani ili iweze kueleweka. Yaani kuna namna natamani kama nipasuke kwa sababu kuna vitu nataka nivizungumze afu naona kama sina namna nzuri ya kuvielezea. Ni lini hasa unapata hitaji lako? Je, ni wakati ambao sasa tayari umepigiwa simu njoo uchukue kazi imepatikana? Je, ni wakati ambao sasa amekuja yule mchumba anakuambia nataka nikuvishe pete? Je, ni wakati ambao sasa umeshaanza kufanya mambo makubwa katika huduma? Sio wakati huo. Tunaanza kupata majibu ya maombi yetu siku tulipoomba. Siku tulipoomba. Waibrania 11:6 inasemaje? Anasema kwamba pasipo imani haiwezekani kufanyaje? Kumpendeza Mungu. Kwa yoyote amwendeaye Mungu lazima aamini kwanza kama Mungu yupo. So kama anamwendea Mungu kwa njia ya maombi ni matokeo ya imani. Naamini kwamba Mungu yupo. Alafu pili, Waibrania anasema hivi, lazima mtu huyu anayemwendea Mungu aamini kwamba Mungu ni mpaji. Ndio kanuni ya pili. Anasema kwamba yeye huwapa thawabu. Si ndivyo? Kwa kwanza naamini kama yupo, pili naamini kwamba yeye ni mpaji. Kwa napomwendea manake ni hatua ya imani kwamba naenda kuchukua majibu na kukutana na Mungu ninayemwamini. Kwa tunaanza kupokea majibu ya maombi yetu siku tulipoanza kukiri yale tunayotaka kuyaona kwenye maisha yetu kwa msingi wa neno la Mungu. Yaani tulipokuwa tunaomba juu ya maongezeko hapa kanisani, hatuanzi kuyapokea maongezeko siku ambayo tunaanza kuona watu 500 wanaingia hapa. Tulianza kupokea, Mungu alianza kujibu hilo ombi siku tulipoliomba. Hapo kuna mtu amenielewa, nimeweka vizuri. Tunakumbuka wakati Daniel anamuomba Mungu. Aliomba, alikuwa na maombi karibia siku 21 hivi nadhani. Akaomba. Alipoomba muda ukaenda, ile maombi yakawa hayajibiwi. Nadhani sura ya 9 inaweza ikawa ya Daniel kama sio ya 10. Aliomba yale maombi yakawa hayajibiwi. Baadaye Mungu akamwagiza malaika akamwambia nenda kwa Daniel. Kamwambie kinachoendelea. Malaika unajua alimwambiaje? Akamwambia Daniel, tangu siku ulipoutia moyo wako katika kuomba. Ile andiko tulisoma. Ni saa ngapi sasa hivi? Saa kilio nipitilize. Ni saa ngapi? Okay. Kumbe na kamda kazuri kidogo. Tusome Daniel. Twendeni pale kwenye kitabu cha Daniel. Kitabu cha Daniel. Sasa sisi hapa huwa hatusikilizi tu mahubiri. Sisi hapa tunakula. Kwa hiyo maandiko yote ya muhimu lazima tuyaguse na wewe uwe tayari kujifunza kutoka kwenye haya. Uwe tayari kujifunza. Hatupiti tu pap tukaparaza tukaenda. Tunatakiwa kujifunza vizuri ili tuone nini ambacho maandiko yanazungumza. Sawa, inaweza ikawa Daniel sura ya ngapi? Aliyepata ni sura ya 10 au ya ngapi? Angalia sura ya 10 mstari wa 11. Daniel anasema hivi, akaniambia Sawa, ni hapa. Sura ya 10 tuanzie mstari wa 11. Akaniambia, Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana, pigia mstari wa maneno yanayofuatia hapa. Anasemaje? Kwa maana nini? Kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Hiyo kanuni ya msingi sana. Yaani malaika hapa anamsaidia Daniel kutafsiri nini maana ya maombi. Ni zaidi ya kufumba macho. Ni zaidi tu ya kusema kwamba naenda kwenye maombi, nafumba macho, naanza kutembea tembea. Ni zaidi hapo. Angalia anavyosema, sema tangu siku ile ulipoutia moyo wako ufahamu. Kwa maombi lazima yawe inspired na ufahamu alionao mtu kwa Mungu anayemuomba. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Na ndio maana katika ile sala katika Mathayo sura ya 6, Yesu alikuwa anafundisha wale wanafunzi sala, namna ya kuomba, ile pattern ya maombi. Akasema mtaomba hivi, Baba yetu uliye mbinguni. What does that mean? Maana yake lazima mumtambue mnayemuomba kwamba ndiye chanzo, ndiye Baba. Yaani ukiwa unamuomba Mungu ukiwa na picha kwamba yeye ni Baba, na ukiwa unamuomba Mungu ukiwa na picha kwamba yeye ni Mungu atakaye hukumu ulimwengu, nakwambia namna ya kumsogelea na kuongea naye lazima ziwe mbili tofauti. Yeah? Ukiwa unaongea naye kama Baba, lazima kuna uhakika unakuwa nao na yeye. Lazima kuna comfortability unakuwa nao, lazima kuna imani unakuwa nao. So Yesu akawaambia watu, ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Na watu wengi wanadhani kwamba Yesu alikuwa anawakaririsha waamini namna ya kuomba, kwamba kila mnapoomba mtasema Baba yetu uliye mbinguni. Hiyo ilikuwa ni kanuni, pattern, kwamba when you pray lazima uwe na ufahamu wa Mungu unayemuomba, ufahamu wa kutosha. Na hapa ndipo mahali ambapo maombi na ufahamu wa muamini kwa neno la Mungu vinaenda sawa. Kwa sababu mahali pekee pa kumjua Mungu vizuri ni wapi? Ni katika neno lake. Kwa Daniel anaambiwa nao malaika, tangu siku ulipotia ufahamu wako ndani ya moyo wako, Tangu siku uliponyenyekea. Niliwaambia siku nyingine hapa nikasema hivi, kama hauombi maana yake hauna unyenyekevu. Unataka kutuambia kwamba ni wewe ndio huwa una supply mahitaji yako. Unataka kutuambia kwamba hauna jambo lililo juu ya uwezo wako ambalo unaweza ukasogea mbele za Mungu na kumwambia Baba, hili lipo juu ya uwezo wangu, nisaidie. Yaani wewe mambo yote unayafanyaga wewe. Ndio nataka kutuambia hivi kwamba maisha yako yanaenda na kuendeshwa na wewe. Lazima pawe pana mambo ambayo yapo juu ya uwezo wako ili yakuvute karibu na baba yako mzungumze. Yaani mwambie yeye, hii mzee, hii kitu hii ipo juu, hii siwezi. Hii ni wewe. Hii ni wewe. So anasema tangu siku ulipopata ufahamu ndani ya moyo wako na tangu siku uliponyenyekea na ukatamka maneno. Umeona hivyo vitu vitatu? Ufahamu, unyenyekevu, maneno. Ndio tafsiri ya maombi. Na mtu ameelewa? Haiwezekani jamani. Mmeelewa kweli? Au mnatania? Mmeelewa? Yaani kama mmeitikia amen tena mara nyingine, maana yake mmeelewa. Angalia anavyozungumza pale. Twende nikurudishe pale mara moja. Anasema hivi, ndipo akaniambia ule mstari wa 12. Usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Kwa maneno kusikiwa ni matokeo ya ufahamu na unyenyekevu. Tunaelewa vizuri? Kila amwendeaye Mungu lazima atambue, afahamu kwamba yeye yupo, na zaidi sana afahamu namna Mungu anavyo operate, huwapatia watu. Katika Yakobo sura ya kwanza anasema kwamba Mungu huwapatia watu kwa ukarimu, wala yeye huwa hakemei katika kutoa kwake. Wangapi tumewahi kulisoma hilo andiko? Yeye huwa hakemei. Nadhani itakuwa ni Yakobo 1:17 eti. Hebu tuiguse kidogo jamani, tutakimbia leo. Aisee sasa. Yakobo 1:17 aliyepata 15 mpaka 17 pale inaweza ikawa inacheza huko. Aliyepata anaweza kanisaidia kwa haraka kwa haraka kwa haraka. Yakobo 1:5. Thank you, ni 1:5. Asante. Ikiwa kuna yeyote kati yenu amekosa hekima, na amuombe Mungu, Mungu atampa kwa ukarimu pasipo kukemea. Yaani Mungu wetu sio mkali anapoombwa, wala hachoki kuombwa.
Yeye hufurahi kuombwa. Kwa kama Mungu anafurahia kuombwa, tafsiri yake ni kwamba muamini huyapata mahitaji yake katika kumuomba Mungu. Daniel alipotia ufahamu ndani ya moyo wake, akanyenyekea, akatamka maneno, yale maneno yakasikiwa. Sasa angalia anavyozungumza, anasema kwamba tangu ulipoomba mbingu zilisikia maneno yako, ila mkuu wa anga la Uajemi akachelewesha majibu yako. Ila siku tu ulipoomba haja zako zilifika na zikasikika, siku ile ile ulipoomba. Kwa hiyo muamini anapokiri kwa njia ya maombi, anapoikiri imani yake kwa njia ya maombi, huwa anapokea majibu ya maombi yake siku anapoomba. Siku anapoomba. Kama waamini tungejua kwamba tunapokea majibu ya maombi yetu siku tunapoomba, pasinge kuwepo na muamini ambaye anachukulia maombi kama jambo la kawaida. Kwa sababu ndipo mahali ambapo majibu yetu yanachukuliwa. Ndipo mahali ambapo miujiza yetu inachukuliwa. Ndipo mahali ambapo baraka zetu zinachukuliwa. Kuja kudhihirishwa kimwili kwa hivyo vitu ni jambo la baadaye sana sana. Tena ni jambo dogo kuliko lile ambalo ulifanya ulipokuwa unamwamini Mungu wa vitu visivyoonekana. Mimi naamini kama ingebidi Ibrahim agombane na Mungu, yani kwamba urafiki wa Ibrahim na Mungu uishe, ni baada ya Isaka kuzaliwa na Mungu kumtaka Isaka kama sadaka. Pale wewe au mimi tungekuwa Ibrahim, tungemwambia Mungu, aise, sasa kama ni haya mahusiano haya yaishe, kwa sababu haiwezekani kila siku unaninyang'anya vitu. Umenitoa kwenye nyumba ya baba yangu, eh? Umenitoa kwenye nchi yangu, unaniambia twende, nitakupeleka kwenye nchi, twende. Nimeingia kwenye hiyo nchi, jambo la kwanza nakutana nalo kwenye hiyo nchi ni njaa. Nikaendelea tu kukuamini, nikakimbilia Misri. Nimeenda Misri nikawa naogopa kama mwanadamu, mimi naogopa kwamba wasije wakaniua kwa sababu mke wangu ni mzuri, wakamchukua. Nikatafuta namna ya kumlinda mke wangu kwa kudanganya kwamba mimi ni kaka yake. Farao akaniamini mimi shemeji yake, akanipa mali nyingi sana sana. Tena wewe ukanirudisha tena huku kwenye nchi, rudi tena huku kwenye nchi na kazi na wewe. Nimerudi, nimesubiri ahadi ya mtoto, umenipa mtoto. Nimekaa zaidi ya miaka 20 namsubiria, umenipa mtoto. Leo namtaka tena huyo mtoto. Isi hapa tutagombana. Angesema hivyo Abraham, si ndivyo? Unajua Abraham alisemaje mahali pengine? Anasema hivi, Abraham alipoombwa amtoe Isaka hakuona shida, kwa sababu alijua anaweza kummiliki tena Isaka kwa njia ya imani. Hiyo inamaanisha nini? Kwamba umiliki wa Isaka kimwili halikuwa jambo la maana sana kwa Abraham kuliko umiliki wa Isaka kwa imani. Na ndio maana hata Isaka alipokuja kimwili, Abraham alikuwa tayari kumtoa sadaka akiamini kwamba Mungu anayo njia bora zaidi ya ile ambayo imefanyika pale. Sasa unaweza kufanya hivyo? Eh? Sababu wewe kitu kikidhihirika unaking'ang'ania pap. Na umesahau kanuni kwamba huwa hatushikamani na matokeo, tunashikamana na mwenye matokeo. Si umesahau hiyo kanuni eh? Ehe. Sasa ukianza kushikamana na matokeo, siku ambapo yale matokeo yataanza kuondoka, kwa sababu hata utajiri wewe umetoka mkononi mwa Mungu kweli kuja kwako, sio kweli kwamba utakuwa nao milele. Hautaenda nao mbinguni. Utakufa, utawacha hapa duniani. Eh? Yaani hauwezi kuenda nao mahali popote, utawacha. Sasa sikiliza. Ayubu amepewa utajiri wote na Mungu. Siku Mungu ameuchukua ule utajiri, kwa sababu Ayubu tena sio siku Mungu ameuchukua, siku Mungu amemruhusu shetani kuchukua ule utajiri. Ayubu hakuanza kulalamika kwa sababu hakuyaambatanisha matokeo na moyo wake. Aliambatanisha moyo wake na mwenye matokeo. Kwa akasema hata hivyo nilikuja duniani nikiwa uchi, nitaondoka nikiwa uchi. Hiyo kauli wewe huwezi kuiongea. Ila leo Mungu atakupa neema ya kuiongea katika jina la Yesu Kristo. Si ndivyo? Inatakiwa tuwe tuna uwezo wa kuongea hizo kauli kwamba kama ilitokea na sasa imekuwa hivi, basi jina la Bwana litukuzwe. Lakini yote kwa yote nilikuwa na explain more hii kanuni ya kwamba tunapokea matokeo ya maombi yetu siku tulipoamua kuomba. Kwa kama waamini tungelelewa ili vizuri, tusingeleta masiala kwenye habari ya maombi. Naomba nimalizie jambo la mwisho katika Marko 11. Hapo namalizia kidogo, kwa sababu bado sina muda jamani. Bado dakika 10 na ngapi? 18 hapo. Haraka haraka tupige hiki tumalize. Marko sura ya 11 mstari wa 12. Haraka tuendeni pale nifundishe hichi kitu. Nafundisha hiyo kanuni, naitanua zaidi hiyo kanuni na kuipa msingi kwamba tunapokea majibu ya maombi yetu siku tunapomuomba Mungu. Sio siku yanapodhihirishwa. Ni siku tunapomuomba Mungu. Kwa kama siombi sina haja zangu. Hiyo ndio tafsiri yake.
Sina haja zangu. Kama siombi, sina haja zangu. Haya, angalia 11. Tuanzie mstari wa 12. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani. Akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikilia au alipoufikia huo mtini, hakuona kitu ila nini? Majani. Maana haukuwa wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Hilo neno wanafunzi wake wakasikia ni la maana sana. Alitamka mambo pale, hakuhitaji kupiga magoti by the way. Alikuwa na njaa, akauendea mtini, akasema niangalie kama nitapata tini hapa nile. Akakuta ule mtini hauna tini. Tena maskini ya Mungu haikuwa hata msimu wa tini. Lakini Yesu anaonyesha ubabe kwamba hata kama sio msimu wa tini, lazima nikute tini juu yako. Kama huna tini na kulaani. Huo si ubabe huo? Sio msimu wa maembe, unauendea mwembe, nataka maembe. Kama huna maembe na kulaani. Mwembe unasema sasa mimi nimekosa nini mzee wangu? Wewe unasema na kulaani. Yaani hamna kitakachofanyika hapo usiponipa maembe. Ndio Yesu alichokifanya. Na hiyo portion hicho kipati hapo kinafundisha kwamba fundisho pale la Yesu alikuwa kwa habari ya ule mtini zaidi. Ilikuwa ni kwa habari ya waamini. Kwamba muamini anapaswa kuwa productive ndani ya majira na hata nje ya majira. Kwa Yesu anapokuja kwa muamini ili aone matokeo ya muamini, hatajali ni msimu wa muamini kuzaa ama sio msimu wa muamini kuzaa, kwa sababu muamini anapaswa kuzaa ndani ya majira na hata nje ya majira. Ndivyo ambavyo baraka fulani za Yeremia zinazungumza kwamba naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto wa maji mengi, atazaa ndani ya majira na hata nje ya nini? Ya majira. Ndivyo muamini anapaswa kuwa. Tena Paulo anaweka mahali pengine kwa namna nzuri, anasema kwamba lazima muwe tayari ndani ya majira na hata nje ya nini? Ya majira. Kwa Yesu alikuwa anafundisha hicho kitu kwamba anapokuja kukagua na kula utukufu katika maisha ya muamini, asimkute muamini mwenye visingizio, unajua jana mzee nilishindwa kufanya kina kile, hata hivyo sinajua usio wakati wangu wa kufanya hivi. Anasema mimi nitalani huu mtini, ninachohitaji nione ni nini? Ni matokeo ndani ya majira ya kuzaa na hata nje ya majira ya kuzaa. Kwa hiyo muamini anapaswa kuzaa in and out of the seasons, ndani na nje ya majira. Hiyo imekaa vizuri. Sasa angalia, hiyo ni sura ya 11 mstari wa 12 mpaka 16 pale, si ndivyo? Twende mstari wa 15. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Na kupeleka mstari wa 19, twende. 19 anasema hivi, na kulipokuwa jioni alitoka mjini. Kwa hiyo alienda, ilikuwa asubuhi, akaingia, akaona mtini, akaulani mtini, akaingia hekaluni, akawatoa wanaofanya vurugu hekaluni. Alafu anasema, anazungumza katika mstari wa 19 kwamba kulipokuwa jioni kesho yake, kulipokuwa jioni, anasema na kulipokuwa jioni alitoka mjini, na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Umenyauka toka wapi watu wa Mungu? Shinani. Alafu angalia mstari wa 21 Petro anavyomuuliza. Anasema Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Na hii ndio ilikuwa maana ya wale wanafunzi kusikia yale maneno. Ili wawe na ushuhuda wa kile ambacho kitatokea. Kwa Petro anamwambia mtini ulioulaani umenyauka. Alafu angalia Yesu anavyomjibu. Wala Yesu hakuwa na maneno mengi. Akamwambia hivi, Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Tafsiri yake ni kwamba kilicholeta haya matokeo ni imani. Na imani ili ilete matokeo haihitaji kuleta matokeo on the same day. Na kukumbusha hapa, aliyewaambia mtini utanyauka akaulani utanyauka alikuwa ni Yesu. Alikuwa ni nani? Yesu. Na haikutokea on the spot. Haikutokea siku hiyo alipoambia nyauka, utanyauka. Haikutokea hapo hapo. Kesho yake wanafunzi wanapita. Kwa sababu kama ingetokea hapo hapo Petro angeuliza hili swali siku ile ile, kwa sababu aliona kinachoendelea. Kwa mpaka wanafunzi wanaondoka kwenye eneo la tukio, probably, na ndivyo ilivyo, ule mtini ulikuwa bado hujafanyaje, haujanyauka. Kesho yake wanapita, wanauona mtini umenyauka. Petro anasema, mwalimu, ule mtini uliolani jana leo umenyauka na uona hapa. Mwalimu anamwambia, muaminini Mungu, hata kama mnaomba na matokeo hayaonekani siku hiyo hiyo, keep believing, endelea kuamini, matokeo yanakuja. Sio kwamba Yesu hakuwa na uwezo wa kufanya mtini unyauke hapo hapo. Alikuwa anafundisha kwamba imani inafanya kazi na saburi.
Na nitakuja kufundisha sehemu za mwishoni kwa kwenye somo langu, nitafundisha hiki kitu. Imani na saburi vinafanya kazi. Kuna vitu utamwambia Mungu atavifanya instantly, hapo hapo. Kuna vitu utamwambia Mungu atakutia kwenye mchakato ili uweze kuvipata. Na katika namna zote hizi mbili ambazo Mungu anajibu, kinahitajika kile kile, imani. Kwa akasema muaminini Mungu. Sasa angalia haya maneno muaminini Mungu kwenye tafsiri ya Kiyunani ambayo iliandika Agano Jipya, haisomeki muaminini Mungu. Inasomeka hivi: iweni na imani ya Mungu. Iweni na aina ya imani kama ya Mungu. Ndio inavyosomeka. Ndivyo inavyosomeka. Kuweni na imani kama ya Mungu. Na haya maneno au hii tafsiri inatulink moja kwa moja na habari ya uumbaji, namna Mungu alivyoumba dunia. Sura ya kwanza ya Mwanzo inazungumza kwamba Mungu alikuwa akitamka vitu, si ndivyo? Halafu vitu vinatokea kutoka katika hali ya kutokuonekana, katika hali ya utupu. Kwa Mungu anasema iwe nuru. Mahali penye giza Mungu anasema iwe nini? Iwe nuru. Katikati ya vurugu zote za dunia, dunia ilikuwa ni formless, haina umbo, empty, inatisha, ina giza, maji tu yamejaa. Mungu anasema okay, nimesimama hapa, roho wangu ipo juu ya maji. Nasema hivi, naanza kuvitamka visivyokuwepo kana kwamba tayari vipo. Anasema sasa iwe nuru. Mungu anaiconfess nuru, anaita nuru kutoka kwenye giza, nuru inatokea. Ndivyo namna Mungu alivyoumba. Manake Mungu aliumba kwa imani. Sura ya 11 mstari wa 3 ya Waebrania inazungumza hivyo, kwa imani ulimwengu ulifanyaje? Uliumbwa. Hata vitu vinavyoonekana vilitoka katika vitu visivyoonekana. Imani sio zao la muamini. Imani ni zao la Mungu. Kimsingi ni zawadi ya Mungu kwa muamini. Na ndio maana katika ile listi ya baraka za Roho kuna imani. Umewahi kusoma hiyo? Katika ile listi ya karama za Roho, listi ya zile karama 9 za Roho, kuna imani ambayo kimsingi inaingia kwenye karama za nguvu. Kuna imani, kuna uponyaji, kuna miujiza kwenye karama za nguvu. Karama za Roho ni zawadi ya Mungu kwa waamini. Kwa hata imani sio jambo ambalo limegenerate ndani ya muamini. Ni jambo ambalo muamini analipata baada ya kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo mwenye umiliki au hakimiliki ya imani ni nani? Ni Mungu. Kwa hapa anasema kwamba ili uweze kutamka vitu kutoka katika hali isiyoonekana hata vikawa, kuwa na imani kama ya Mungu. Yeye alikuwa akiumba katika ulimwengu ambao kimsingi usingeruhusu vitu kuumbika. Yaani wewe ungewekwa katika ulimwengu jinsi ulivyokuwa mwanzoni, usingeona kama kuna namna yote ya kutoboa. Ulikuwa una vurugu ya kutosha. Lakini Mungu akasema iwe na ikawa, iwe na ikawa, iwe na ikawa. Hakuhitaji miaka 6,000, hakuhitaji mamilioni ya miaka kuumba. Just siku 6 tu. Anatamka vitu na vinakuwa. Tamka vitu na vinakuwa. Tamka vitu na vinakuwa. Anasema muamini Mungu au kuwa na imani kama ya Mungu. Imani yenye uwezo wa kuleta matokeo yasiyo ya kawaida. Sasa mtu wa Mungu, namalizia kwa kuambia mambo karibia matatu hapa. Nini ukiri au maombi yatafanya kwako? Au ili maombi na ukiri vifanye kazi kwako, unapaswa kufanya mambo gani au kuzingatia mambo gani? Jambo la kwanza, kwa haraka haraka, time yetu imekimbia. Jambo la kwanza, ili ukiri wako uwe na maana na uwe na matokeo, kuna mambo ya kuzingatia. Ufanye nini ili ukiri wako uwe na maana na matokeo? Kwanza, chunguza sana nia yako. Ndio jambo la kwanza. Chunguza sana nia yako, kwamba ukiri ni namna ya kuidhihirisha imani, na unapokiri ndio unaanza kupokea unaoyaamini. Haimaanishi kwamba ukiri chochote au mambo yoyote. Haimaanishi hivyo. Kuna namna ya kufanya, na namna hiyo ni kwanza kuchunguza nia yako, motive inayokusukuma. Kwa nini unataka kukiri mambo ili yaweze kutokea? Sababu kuna wengine wanataka wakiri mambo yatokee ili sifa ziwarudie wao. Ionekane huyu mchungaji akiongea vitu vinatokea. Ionekane huyu jamaa yani akisemaga kitu lazima kitokee, yani ni kwa ajili ya ubinafsi wake. Kwanza chunguza nia yako. Na namna nzuri ya kuchunguza nia yako ni kuangalia, je, unakiri kwa imani ya kibiblia? Imani ambayo uelekeo wake ni kwa Mungu, sio kwa wanadamu wala kwa vitu, ni kwa Mungu. Lakini pili, je, matakwa yako Yameunganishwa na mapenzi ya Mungu? Yaani haukiri kitu ambacho ni out of God's will? Haukiri mambo ambayo ni nje na mapenzi ya Mungu? Kwa sababu kama unakiri vitu ambavyo ni nje na mapenzi ya Mungu, haviwezi kutokea, haviwezi kufanikiwa. Na hapa ndipo mahali pana uhitaji wa muamini kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini. Na mahali pekee pa kujua mapenzi ya Mungu ni katika neno lake. Na hapa ndio kuna tofauti kati ya waamini wanaofanikiwa sana katika maombi au kwa njia ya maombi na wale ambao hawafanikiwi kwa njia ya maombi. Ni ajabu kwamba ndani ya kanisa kuna watu wako disappointed na maombi. Yaani maombi huwa yanawa disappoint. Na kuna watu ndani ya kanisa wanatiwa nguvu na kuendelea mbele kwa njia ya maombi. Hili kundi ambalo linakuwa disappointed na maombi ni kundi ambalo hawana time na neno, hawana time ya kujua mapenzi ya Mungu. Wao ni riba baba, rima mama, shakataya, rima kuria, seketara, asubuhi, kesho yake. Mapenzi ya Mungu hana time. Imani unayokuwa nayo wakati wa maombi ndio imani ambayo inatakiwa ionekane kwenye maisha yako ya kawaida. Kama katika maisha yako ya kawaida huwezi kuakisi mapenzi ya Mungu, sio mtu wa kuishi mapenzi ya Mungu, kwenye maombi unafanya nini? Kwa sababu hakuna sura mbili za imani. Imani ya kuombea na imani ya kuishi nayo mtaani. Hamna sura mbili za imani. Imani unayoingia nayo kwenye chumba cha maombi ndio iwe imani na mwenendo utakaoonekana nao wapi? Mtaani. Mungu atusaidie sana. Kwa make sure unaomba kwa kuzingatia mapenzi ya Mungu au unakiri kwa kuzingatia mapenzi ya Mungu. Jambo la pili. Jambo la pili ni kwamba hatukiri chochote tu tunachokitamani. Hili ndio jambo la pili. Hatukiri chochote tu tunachokitamani. Ukiri wetu unayo mipaka katika neno la Mungu. Msingi wa ukiri na maombi yetu ni neno la Mungu. Kumbuka maana ya ukiri manake ni kusema kama asemavyo Mungu. Kwa wewe ukianza kusema tofauti na asemavyo Mungu, ukiri wako hauwezi kuwa na matokeo. Kwa sababu maana ya ukiri ni kusema kama asemavyo Mungu. Kusema kama asemavyo Mungu. Mungu alisema nini kwenye neno lake kwa habari ya wana wa Israeli walipokutana na shida? Aliwaambia nini? Alimwambia Musa, waambie watu wasiogope, simameni muone wokovu wa Bwana. You can use that katika maisha yako. Kwamba Mungu naiambia hii hali kwamba siogopi, nitasimama niuone wokovu wako. Na hatuutumii ukiri, kanuni ndogo hapo, hatuutumii ukiri kama namna ya kumtapeli Mungu. Sababu Wakristo ni wazuri sana kwenye haya maeneo. Ni wazuri sana. Ukitaka kujua kwamba ni wazuri kwenye haya maeneo, subiri mambo waliokuwa wanatarajia yafeli, ndio utajua kwamba kumbe walikuwa wanafanya kwa nia isiyo sahihi. Yaani mimi pamoja na fungu la 10 lote ambalo nimeanza kulitoa, lakini hamna chochote kinachofanyika. Kumbe alikuwa anatoa sio kwa sababu amebarikiwa au anampenda Mungu, ni kwa sababu alikuwa anataka Mungu afanye vitu kwake. Kwa vile vitu vinapoonekana kama vimechelewa au haviji hivi, anaanza kujutia hata utoaji alikuwa anaufanya. Kwamba sasa nimetoa fungu la 10 na nimeibiwa. Au hiyo inanishangaza mimi peke yangu? Kimsingi inatokea tushangaze wote. Hatutoi ili tukubaliwe na Mungu. Msingi wa utoaji wa muamini haupo kwenye ili, upo kwenye sababu. Natoa kwa sababu nimekubaliwa na Mungu. Natoa kwa sababu nimebarikiwa, sio ili nibarikiwe. Kutoa ili nibarikiwe ni kanuni ya waamini ambao wapo katikati, ni wa wastani kwenye wokovu. Kutoa kwa sababu nimebarikiwa ni kanuni ya waamini ambao ni wakomavu kwenye wokovu. Natoa kwa sababu. Paulo anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Anasema kwa huruma zake Mungu, yani kwa sababu ya huruma na kile ambacho Mungu amekifanya kwenu, you have to respond to his mercies by giving your bodies. Kwa hiyo utoaji ni response. Hatufanyi utoaji ili kumshawishi Mungu afanye kitu fulani. Tunafanya utoaji kama namna ya kuitikia juu ya yale aliyoyafanya tayari. Sasa katika hiyo namna ya kuitikia, yeye ndio huwa anafanya kazi ya kupeleka levels kwa levels. Kwa sababu anajua huyu jamaa ameshaelewa kanuni kwamba ameshajua amebarikiwa. Okay. Kwa hapa hana kazi, lakini ameweza kufanya huu utoaji mkubwa namna hii kulingana na level aliyokuwa nayo. Kwa huyu jamaa manake kuna kitu anakitabiri kwenye maisha yake. Kwamba Mungu, mimi mbona sizuiwi na fedha kukutolea wewe? Mimi naweza nisiwe na fedha ya kuleta sadaka kanisani, lakini pale kanisani pale hamnaga mfagio. Kwa nini sitengeneze fagio? Tena sio kununua, kwa sababu hata kununua fagio sina. Kwa nini sitengeneze fagio? Pale kanisani panahitaji kufutwa vumbi eneo fulani. Ni kweli sina fedha sasa hivi, lakini najua umenibariki nguvu. I do that. Sasa tatizo wa Kristo, utoaji wetu wote umekuwa umeishia kwenye fedha. Yaani mbona utoi? Unajua sina kazi sasa hivi, sina hela.
Ni uchanga sana. Jambo la tatu, tunahitaji kumtegemea Roho Mtakatifu katika habari ya ukiri. Hilo la tatu. Kwa habari ya ukiri tunahitaji kumtegemea Roho Mtakatifu. Niweke vizuri kanuni iliyopita. Sisemi kwamba ukiwa na hela usitoe sasa. Toa vitu ambavyo unavithamini ili Mungu apime moyo wako kwamba unavyovithamini havireplace nafasi yake kwenye maisha yako. Hiyo ni nzuri, si ndio? Unapotoa kitu ambacho kwako kina maana, tafsiri yake ni kwamba kilicho na maana kwako hakireplace nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, na ndio maana unaweza ukakitoa na usijute. Jambo la nne, tunahitaji kuwa watu wenye neema tunapokiri. Hii sijui niwekaje, lakini tunahitaji kuwa watu wenye neema. Ibaki tu hivyo, nitaielezea vizuri. Watu wenye neema. Maombi na ukiri haukufanyi wewe kuwa mkuu kuliko wengine. Nimeona wana maombi wengi wana hii attitude. Hapa kanisani sijawahi kuiona, nikiona siwezi kuivumilia, nitakuita, nitakupa maneno yako mawili tu, ukae pembeni. Wana maombi wengi huwa wana tabia ya kujiona bora kuliko watu wasio na kasi wala msuli wa maombi kama wao. Huo ni uchanga wa kiroho. Huo ni uchanga wa kiroho. Wana tabia ya kujiona watakatifu kwamba ni wao tu ndio waga wanaona vitu kwenye ulimwengu wa roho, wengine hawana ruhusa ya kuona. Ni watu ambao hawatakagi kurekebishwa, yani wao wapo sahihi kwenye kila kitu. Wapo sahihi. Ni watu ambao wao ndio kama macho ya kanisa. Yaani wao wanaweza kumkosoa kila mtu hata pasipo kujali umri. Wao wanaweza kuzungumza chochote kuhusiana na mtu yoyote kwa sababu tu Mungu amewaonesha. Huo ni uchanga wa kiroho. Kimsingi level moja wapo ya kupima ukomavu wa mtu ni uwezo wa kucontain mambo ambayo Mungu anamuonesha. Kwa kama Mungu mimi atanionyesha kitu kuhusiana na Felix, alafu nikasimama madhabahuni nikakibwaga kama alivyonionyesha, mimi ni mchanga sana. Mimi ni mchanga sana. Natakiwa nikicontain, nimuombe Mungu juu ya hicho anipe neema ya kumsaidia yule ambaye amenionyesha kuhusu yeye, ili niweze kumsaidia. Hajanionyesha ili ninapokizungumza nionekane mimi ni superior kuliko wengine, kwamba jamaa anaonaga sana huyu jamaa. Yaani amempasua mtu live leo. Huo ni uchanga huo. Huo ni uchanga. Huo ni uchanga. Kwa hiyo lazima tunapokiri tuwe ni watu ambao akili zetu zimejaa neema ya Mungu. Tusiwadharau wengine tukaona wasiokiri na mambo yakatokea hawana Mungu. Tusifanye hivyo. Wokovu wetu ni kwa msingi wa neema, sio matendo. Kwa hiyo mtu awaye yote asijisifu. Na chochote anachokifanya muamini ndani ya wokovu ni kwa msingi wa neema. Mungu akikufunulia wewe akamficha mtu B, haimaanishi kwamba mtu B sio bora kuliko wewe. Ni kwamba amekuamini wewe una uwezo wa kufanya vizuri zaidi pengine kuliko yeye. Kwa hiyo usimwangushe Mungu. Usionyeshe kama amekosea kukuamini. Usionyeshe hilo jambo. Kwa lazima tuwe watu wa neema. Lakini la mwisho kabisa, ukiri wetu utakuwa na maana kama tutakuwa ni watu ambao hatudharau uhalisia. Hatudharau uhalisia. Kwa sababu hii niweke vizuri. Wengi tunaamini kwamba maana ya imani ni kupuuza kinachoendelea kwa wakati huo kwenye maisha yako. Hiyo sio imani. Imani haina maana kama unaupuuza uhalisia. Ili imani iwe na maana lazima ukubali kwamba ni kweli sasa hivi sina hela, nimepigika vibaya sana. Sina hela. Oya, ni kweli sasa hivi ninaumwa. Yaani ninaumwa. Ni kweli sasa hivi nina hofu. Sijui kesho naamkaje kwa sababu sina hela. Lakini naamini hii sio hali yangu ya mwisho. Umeona hicho kitu? Kwa unakubali uhalisia. Wala hauna mashaka na uhalisia kwamba uhalisia ndivyo hivi ulivyo, ndivyo hivi ulivyo. Mimi nauchukua uhalisia na upambanisha na kile Mungu anachokiona. Kwa sababu nitaconfess nini kama sikubali kwamba hali haijakaa vizuri? Ili Mungu aseme iwe nuru, ilitakiwa akubali kwamba lipo giza. Kama Mungu angesema mimi naamini tu nuru ipo, yaani kama haionekani nuru ipo, asingeona haja ya kutamka nuru iwepo. Asingeona haja. Lakini alitamka nuru iwepo kwa sababu giza lilikuwa halisi. Tunatamka vitu vitokee kwa sababu hali haziko vizuri kwenye maisha yetu. Tunaomba kwa sababu hali haziko vizuri. Hatuwezi kujidanganya kusema kwamba mambo yote yako fresh kabisa, yani mimi siumwi. Na tunakuona umetundikiwa drip kibao hapo. Unaumwa kichwa kabisa, unakaribia kuanguka hapo. Mchungaji, tukuwekee kiti hapa. Hapana, niko vizuri kwa imani. Wewe subiri, kaa pembeni, kunywa maji, kunywa Panadol. Au ni dhambi kunywa dawa? Imani sio kudharau uhalisia. Unakubali kwamba hali halisi inasema A, lakini kwa kweli Mungu analo neno ambalo mara zote huwaga ni contrary, ni kinyume na hali halisi.
Kwa unasema okay, wewe hali halisi unasema hivi, mimi nakiri kile baba anachosema. Unajua jamaa akisema kwamba sitakufa bali nitaishi, asingesema vile kama asingekubali uhalisia wa hali za kifo kwenye maisha yake. 23 ya Zaburi inasemaje? Nikipita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Huyu jamaa asingekiri haya maneno kama angekuwa hapiti kwenye bonde la uvuli wa mauti. Lazima apite kwenye bonde aone, hey, alafu ndo aanze kukiri kwamba napita hapa kwenye bonde lakini sitaogopa. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Katika malisho ya majani mabichi. Kwa hiyo tunakubali kwamba uhalisia uko hivi, lakini story yangu haitaishia kwenye huu uhalisia. Ndio kitu ambacho imani inafanya. Kwa hiyo ukiri wako una maana sana, sio kwa kupuuza yanayoendelea. Kwa sababu ya yanayoendelea unatamka utofauti kwenye yale yanayoendelea. Kwamba kwa sababu hali ya kanisa iko hivi, mimi naitamkia kanisa langu hali yake itakuwa hivi. Kwa sababu hali ya maisha yangu iko hivi na mimi sitaki niishie hapa, mimi natamkia maisha yangu kwamba yatakuwa hivi. Watu wa Mungu wangapi tumeelewa kile Roho Bwana ametufundisha siku ya leo? Tumeelewa eh? Mungu akubariki sana. Simama ulipo tukamshukuru Mungu.